Serikali imetoa rai kwa wataalam na wabunifu wa TEHAMA hasa wanawake na vijana kuwa tayari kupokea teknolojia mpya zinazoibuka kwa kasi na kuwa na hamasa ya kubuni mambo makubwa ya kisayansi kupitia changamoto zilizopo katika jamii, hatua itakayokuza mkakati wa taifa wa ujenzi wa uchumi jumuishi wa kidigitali nchini.
Wanawake hususan vijana na wabunifu mliopo hapa, nitoe rai kwenu kuhakikisha kwamba mnakuwa tayari kupokea teknolojia mpya zinazoibuka kwa kasi. Niwatie ari ya kuwa na kiu na hamasa ya kubuni mambo makubwa ya teknolojia. Msikubali kushindwa na muwe na uwezo wa kuona ulimwengu wa mabadiliko ya kidijitali kwa jicho la pekee. Tumieni changamoto zilizopo, hususan zinazowakabili wanawake na watoto, kama chachu ya ubunifu na fursa za kuwakwamua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ni matarajio ya serikali kwamba majadiliano mtakayoyafanya kupitia mada mbalimbali zitakazowasilishwa yatasaidia kuibua msukumo wa kuendelea kufanya maboresho katika sera, sheria ili kuchochea na kuhakikisha kundi hili maalum linakuwa mstari wa mbele katika ubunifu hapa nchini. Takwimu za kidunia zinaonyesha kwamba ni asilimia ndogo za kampuni changa duniani zinazomilikiwa au kusimamiwa na wanawake. Na idadi hii ndogo inapatikana zaidi katika nchi za bara Ulaya, Amerika na Asia. Kwa kuwa kongamano hili linahudhuriwa na wadau kutoka nje ya nchi, basi tumieni fursa hii kubadilishana uzoefu ili kutatua changamoto zilizojitokeza kwenye uanzishwaji wa kampuni changa kwa lengo la kuwainua wanawake.
Mimi naitwa Dr. Nkundwe Moses Mwasaga, ni mkurugenzi mkuu wa Tume ya TEHAMA. Leo hii ni siku ya kwanza ya kongamano letu la saba la TEHAMA la Tanzania. Hili ndio kongamano kubwa kuliko makongamano yote ya TEHAMA hapa Tanzania. Inawakutanisha wataalam mbalimbali wa TEHAMA. Sisi kama tume, kwa ushirikiano na Wizara ya Habari, Mawasiliano na TEHAMA, tumewadhamini vijana 130 ambao nadhani mmewaona hapa, wanafunzi waje kujionea wenyewe wenzao wanafanya nini, ili kuwatengenezea hamasa na wenyewe waweze kuwa wabunifu kwa baadaye. Kwa sababu kama taifa sasa hivi tunaangalia sana wabunifu, kwa sababu wabunifu ndio wanaweza kufanya uchumi wa Tanzania ukawa uchumi jumuishi. Sasa ukija katika mada za leo, tumeangalia vitu vingi. Kwanza tumeangalia nafasi ya mwanamke katika uchumi wa kidijitali wa dunia. Tumeangalia mambo ya jinsi gani kampuni ndogo ndogo za wanawake zinaweza zikaweza kupata pesa, jinsi gani ya kuweza kuvutia uwekezaji wa kidijitali ambao utasaidia kampuni za wanawake. Tumeangalia masuala ya wale wawekezaji wakubwa, kwa Kiingereza wanaitwa venture capitalist, wanaweza kusaidia kutoa hela katika kampuni za wanawake ili ziweze kukua. Na tuna mada zingine mbalimbali za watu waliofanikiwa kutoka Estonia, na wenyewe watakuja kuelezea, na wakina mama ambao wamefanikiwa kama Esther Mengi ambaye ana kampuni yake kubwa ambayo imesambaa mpaka Afrika nzima inayofanya mambo ya usalama mtandao.
Mrs. Esther Mengi ni mkurugenzi na mwanzilishi wa kampuni ya TEHAMA inaitwa Serensic Africa. Na kongamano la leo ni moja ya hatua kubwa sana ambazo tumezifikia kama nchi. Ningependa sana kumpongeza Rais wetu wa awamu ya sita Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jitihada zote ambazo amezifanya na kuweka kipaumbele sana masuala ya TEHAMA kwa ajili ya maendeleo ya jamii. Kwa hiyo nimepata hamasa, nimefurahi kuona kwamba tunaweza kushirikiana kuwaelezea mabinti na wasichana wadogo namna ya kujikwamua kiuchumi kwa kutumia TEHAMA.
Shoprite.